Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Basi imempendeza Mungu kukutana katika ushirika Africa Repent Kenya, tukiwa na wapendwa wetu Africa Repent Tanzania kwa ajili ya neno la Bwana. Na kwa neema ya Mungu tunaangalia imani ya Yesu Kristo na imani ya Shetani. Imani ya Yesu Kristo na imani ya Shetani. Alafu mwanadamu ajitafute sana katika hizi imani mbili. Na nitajuaje niko kwa imani ya Yesu Kristo? Tutaangalia kulingana na mjibu wa maandiko, imani ya Yesu Kristo inatoa matunda gani? Na nitajuaje niko katika imani ya Shetani? Then tutaangalia kuhusiana na imani ya Shetani inatoa matunda gani. So kupitia matunda ya hizi imani mbili utapata kujua uko katika imani gani. Na ukitambua kwamba uko kwa imani ya Yesu Kristo, endelea kusonga mbele. Ukitambua kwamba uko katika imani ya Shetani, basi Mungu anataka utubu, ukiri uovu wako, utubu, geuke, uendelee kuisikiza Injili, upate toba. Alafu Mungu akupatie imani ya Yesu Kristo ili uweze kuwa mahali pa kisawa. Tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, najua kweli hata mioyo ambao unatupatia Bwana kupitia ufunuo wako Bwana. Si kwa sababu tunakaa tunaanza kutafuta mafundisho Bwana. Hapana Bwana, tunapoendelea tu kuomba, tunapoendelea kufanya kazi zetu huku tukikusifu, huku tukisikiza nyimbo za sifa Bwana, tayari unatuongelesha Bwana. Mungu, nasema ni asante kwa neema na rehema ya kipekee Bwana. Mafundisho haya si yetu, ni yako Bwana. Nenda ukatufundishe, nenda ukanifundishe, nenda ukatunyenyekeze Bwana. Nenda ukaeke wazi bayana ya hizi imani mbili Bwana ambazo ziko kwa maandiko Bwana. Jitukuze Mtakatifu wa Israeli Bwana. Nenda ukatuondolee upofu Bwana. Na ni kupitia jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amen.
Amina.
Asante. So tunaangalia imani ya Yesu Kristo na imani ya Shetani. Na Yakobo akiandika kuhusiana na imani ya Shetani hakuwa anaandika tu ajaze Biblia. Ina maana kuna watu walikuwa duniani na walikuwa wamepokezwa, wanaishi katika imani ya Shetani. So hakuwa tu anaandika, anasema anaandika tu imani ya kuna watu ambao Mungu alimfunulia kwamba wako na imani ya Shetani, ikabidi aandike kupitia uwezo wa Roho wa Mungu ili nijue ili andiko kuhusiana na imani ya Shetani ipo, na hiyo imani iko na watu na wanatembea nao bila kujua. So kwanza tutaangalia imani ya Yesu Kristo. Tukiangalia kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 2 mstari wa 16.
Galatia 2 mstari wa 16.
Sauti yako nasikia iko chini mpendwa.
Asante. Taiongeza. Wagalatia 2 mstari ni wa 16.
Naam.
Hali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria.
Rejelea tena.
Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Samahani, asante. Rejelea tena hatua na hatua, asante.
Wagalatia 2 mstari wake ni wa 16.
Naam.
Hali mkijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki
Bali mkijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Mpaka hapo. Bali kwa imani, bali kwa imani
Ya Kristo Yesu.
ya Kristo Yesu. So mwanadamu hahesabiwi haki kwa kile ambacho anakifanya. Mtu haokoki kwa kile ambacho anakitenda, lakini anaokoka, anahesabiwa haki kupitia imani ya Yesu Kristo. So imani ya Yesu Kristo tunapopewa na Mungu ndio tunaweza kuamini ile kazi ya Yesu Kristo. Alafu tunahesabiwa haki kwa imani ya Yesu Kristo. Yaani tunaokolewa kwa imani ya mwingine. Hatuna imani. Tunaokolewa na imani ya Yesu Kristo. So Yesu Kristo ako na imani ndiyo. Na hiyo imani ndio inatuokoa sisi. Rejelea tena.
Wagalatia 2 mstari wake ni wa 16.
Bali tukijua kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Bali mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani ya Kristo Yesu. Imani ya Kristo Yesu. Tunaona imani ya Yesu Kristo. Endelea tafadhali.
Sisi tulimwamini Kristo Yesu
Sisi tulimwamini Kristo Yesu.
ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo,
Tulimwamini Kristo Yesu ili kupitia imani ya Yesu Kristo tuhesabiwe haki,
wala si kwa matendo ya sheria.
wala si kwa matendo ya sheria.
Maana kwa matendo ya sheria
Maana kwa matendo ya sheria
hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Maandiko yanaongea kuhusiana imani ya Yesu Kristo ndio inatuhesabia sisi haki. So twaokolewa kwa sababu ya imani ya Yesu Kristo. Ile imani iko ndani ya Yesu ndio inatuhesabia sisi haki. Bwana Yesu asifiwe. So paka hapo tumeona imani ya Yesu Kristo.
Amen.
So acha tuangalie kitabu cha Yakobo, tuangalie imani nyingine. Tuangalie tu kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 19. Tuende tu direct kwa 19.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 19.
Naam.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Wewe unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Mashetani nao
Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
waamini na kutetemeka.
Rejelea tena tafadhali.
Waraka wa Yakobo 2 mstari wake ni wa 19.
Naam.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Wewe unaamini ya kuwa, unaamini Mungu ni mmoja, wafanya vyema kuamini hivyo.
Mashetani nao
Mashetani
waamini na kutetemeka.
nao pia wanaamini na kutetemeka. Maandiko yanasema mashetani wako na imani. Mashetani imani yao ni kwamba wanaamini Mungu ni mmoja. Shetani anaamini Mungu ni mmoja. So mwanadamu akiwa na imani ambao anaamini tu Mungu ni mmoja na anabaki hapo, hakuna toba, hakuna matunda matakatifu, hakuna mwenendo wa haki, hakuna utiifu katika amri za Mungu. Licha kuwa anasema naamini Mungu yuko, lakini hiyo imani ambayo naamini inatoa utakatifu. Kama hiyo imani ambayo uko nayo haitoi matendo matakatifu, hiyo imani ni ile ya Ibilisi, Shetani, ya kusema najua kuna Mungu. Shetani anajua pia kuna Mungu. Najua kuna kanisa, Shetani ana kanisa lake. Najua kutembea na Yesu, Shetani alitembea na Yesu katika kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So lazima kuwe na clear line, lazima kuwe na laini ambayo iko sawa kabisa ya kuweka imani ya Yesu Kristo iko vipi na inatoa vipi matunda, na imani ya Ibilisi Shetani iko paka wapi, na ni matunda gani ambayo imani ya Shetani haiwezi kutoa. Na je, mimi niko nayo? Je, wewe unaishi na hiyo imani ya Ibilisi ambao anaamini Mungu yuko, anaamini Ibilisi, lakini kuna kitu ino imani haitoi. Ni nini? Acha tuendelee. Kuna kitu hii imani ya Ibilisi haitoi. Unaweza kusoma mstari wa 20.
Lakini nataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo
Imani pasipo matendo haizai.
haizai.
Mpaka hapo anaongea kuhusiana na imani ya Ibilisi. Alafu anasema imani ya Ibilisi iko vipi? Je, wataka kujua? Wataka kujua ile imani ya Ibilisi iko vipi? Imani bila matendo imekufa. Imani ya Ibilisi ni kwamba anaamini Mungu yuko, lakini hiyo imani ya Ibilisi haitoi matendo ya haki, matendo ya utakatifu, matendo ya toba, haitoi matendo ya utiifu katika amri zake Mungu. Imani ya Ibilisi haitoi, lakini imani ya Ibilisi inaamini Mungu yuko, inaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Vile mtu ambaye anaweza kuwa anaenda kanisani na anaamini Mungu yuko, na anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, na anaamini Yesu ni Kristo, na anaamini Mungu yuko na mbingu tatu, anajua haya yote kwa kichwa, Ibilisi ako nayo kwa kichwa, lakini imani hiyo haimpatii matendo matakatifu, haimpatii toba, haimpatii maisha ya haki, haimpatii utiifu katika amri za Mungu.
Mungu anasema hiyo ni imani ya Ibilisi. Imani ya Ibilisi iko hivyo, haina matendo, haina toba. So ningependa tuzingatie kwa imani ya Yesu Kristo kwanza, alafu tutaangalia imani ya Ibilisi tukizidi kuzichambua zaidi. Tutajuaje imani ya Yesu Kristo niko nayo, ama utajuaje uko na imani ya Ibilisi? Tukiangalia kitabu cha Mathayo, Yesu alitupatia kipimo kizuri sana. Ukiangalia Mathayo 7, Yesu alitupatia kipimo. Mathayo 7 ukianza mstari wa 10, Mathayo 7 unaweza anza mstari wa 16 ni sawa. Unaweza anza 17 ni sawa. Mathayo 7 unaweza anza mstari wa 16 ni sawa.
Mathayo Mtakatifu mlango wake ni wa 7 mstari wa 16.
Naam.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Yesu anasema utawatambua. Yesu anasema katika hizi imani mbili, kuna imani ya shetani tumesoma katika Yakobo 2 mstari wa 19, na tumesoma imani ya Yesu Kristo katika Wagalatia 2:16. Yesu anasema tutatambuaje hizi imani? Kama wewe ni Mkristo wa kweli ama wa uongo. Ukiwa ni Mkristo wa kweli, utatambua imani yako ni ya Kristo kutokana na matunda ya hiyo imani. Ikiwa ni Mkristo wa uongo, utatambua hiyo imani yako inakiri Mungu yuko, inakiri Yesu ni mwana wa Mungu, lakini haina matendo. Imani bila matendo imekufa. Hii ndio ile imani ya Ibilisi. Tatambua kwa matunda. Rejelea tena mstari wa 16 tafadhali.
Mathayo Mtakatifu mlango wake ni wa 7 mstari wa 16. Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba
Je, watu huchuma zabibu katika miba au chini mibaruti?
au mtini mibaruti?
Endelea 17.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Mpaka hapo. Imani ya Yesu Kristo itazaa matunda ya utakatifu. Imani ya Yesu Kristo itazaa matunda ya toba. Imani ya Yesu Kristo itazaa matunda ya haki. Imani ya Yesu Kristo itazaa matunda ya utiifu na unyenyekevu katika amri zake Mungu. Hiyo ni imani ya Yesu Kristo. Imani ya Ibilisi itatoa vile ambavyo Ibilisi yuko nayo, itavitoa. Licha kwa iko na imani kwamba Mungu yuko, Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hakuna toba, hakuna utakatifu, hakuna haki, hakuna matendo ya hiyo imani imekufa kwa sababu haiandamani na matendo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha tuendelee Mathayo 7 mstari wa 18. Mstari wa 17. Haijaisha.
Asante. Mathayo 7 mstari wa 17.
Naam.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Mpaka hapo 17. Yesu anasema nisichanganyikiwe. Mtu akisema ameokoka, Yesu ananiambia nisikubaliane na hilo kwanza. Yesu ananiambia kuna imani mbili. Kuna imani ya Yesu Kristo ambayo imetuokoa na kuna imani ya Ibilisi ambayo iko na ufahamu wa Mungu. Haipingi Mungu yuko, inakubaliana. Haipingi kwamba Yesu si mwana wa Mungu, inakubaliana. Haipingi hekalu la Mungu, Biblia inakubaliana. Lakini Yesu ananiambia ukitaka kujua ile imani na Ibilisi ama ni imani yake, Yesu ananiambia angalia matunda. Imani ya Yesu Kristo ni njema, inatoa matunda mema. Imani ya Ibilisi haina matunda, kwa hivyo inatoa matunda mabaya. Najua huyu mtu anasema ameokoka, nataka nijue yuko na imani gani. Naangalia matunda yake.
Matunda yake ni ya uzinzi, usherati, hatii amri za Mungu, anaimba mdomo wake neema, neema, neema. Direct Yesu ananiambia huyu mtu yuko na imani ya Ibilisi, anakubaliana kwamba Mungu yuko, anakubaliana Yesu alikufa msalabani, anakubaliana Yesu alifufuka, anakubaliana kwamba Yesu atarudi, lakini ndani ya hiyo imani ambayo anakubaliana nao haimpi toba, haimpi utakatifu, haimgeuzi, haimbadilishi kufanana na Yesu Kristo. Yesu ananiambia direct nijue matunda yake ni mabaya, imani yake ni mbaya. Matunda yake ni mazuri. Yesu ananiambia nisifikirie mara mbili mara tatu, licha kuwa lazima tutafute ushuhuda wake wa wokovu, lakini ananiambia matunda yake ni mazuri, imani yake ni njema. Mti mzuri huzaa matunda mazuri. Mti mzuri ni Kristo. Imani ya Kristo ikikuokoa, hiyo imani itatoa matendo matakatifu, kwa sababu ni imani ya Yesu Kristo. Na imani ya Ibilisi ukiwa nayo utasema Yesu ni Bwana kweli. Utasema Bwana Bwana, nilitoa mapepo kwa jina lako. Yesu anakuambia ndio, uliyatoa na yakatoka. Nilitoa unabii kwa jina lako. Yesu anasema ndio. Lakini Yesu ananiambia ondoka hapa, ewe mtenda maovu, sikujui kamwe. Hiyo imani ulikuwa nayo ilikuwa na nani? Ya Ibilisi. Ya Ibilisi, kwa sababu uliendelea kutenda maovu. Imani ya Yesu Kristo ikikuokoa, matunda yatakayotoka kwako yatakuwa ile ile imani ya Yesu Kristo, matakatifu na ya haki na utiifu katika amri za Mungu, bila kushindana, bila kung'ang'ana, kwa sababu ni imani ya Yesu Kristo imekuokoa, ni imani ya Yesu Kristo imekuwa ndani, ni imani ya Yesu Kristo inatoa matendo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Mstari wa 18, Mathayo 7:18.
Mathayo 7 mstari wa 18. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya,
Yesu anasisitiza ukiokolewa kwa imani ya Yesu Kristo hauwezi kutoa matunda mabaya,
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Yesu anasema ukiwa na imani ya Ibilisi hauwezi kutoa matunda ya utakatifu, hauwezi kutoa matunda ya haki, hauwezi kutoa matunda ya utiifu katika amri za Mungu. Yesu anasema ukiwa na imani yake utatoa matunda mazuri, hautang'ang'ana na utatoa matunda mabaya. Mpaka hapo, acha tuangalie matunda. Tumetaja matunda, matunda, matunda. Tuangalie kitabu cha Warumi, Warumi 6, hili tunda linalozungumziwa, alafu tutarudi kwa Mathayo. Hili tunda Yesu analolizungumza ni gani? Ukiwa na imani ya Yesu Kristo utatoa matunda mazuri. Warumi 6 unaweza kusoma 22.
Warumi 6 mstari wake ni wa 22. Lakini sasa mkishawekwa huru na kuwa mbali na dhambi
Lakini sasa mkishawekwa huru na kuwa mbali na dhambi
na kufanywa watumwa wa Mungu,
na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu,
mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
ndiyo utakasa ya na mwisho wake ni uzima wa milele. Ningependa nisome Biblia ya Kimombo 6
6:22.
ya Warumi. Ya Kimombo inasema hivi: but now being made free from sin, lakini sasa mlivyowekwa huru mbali na dhambi, and became servants to God, na mmefanyika watumishi kwa Mungu, you have your fruit. You have your fruit. Inasema uko na tunda lako, uko na tunda sasa. You have your fruit. Uko na tunda sasa. You have your fruit unto holiness. Uko na tunda la utakatifu baada ya kuwekwa mbali na dhambi, baada ya kupewa huzuni ya kiungu, toba na imani ya Yesu Kristo, na ukaokolewa kwa imani ya Yesu Kristo. Yesu anasema kwa sababu umeokolewa kwa hiyo imani, umekuwa huru mbali na dhambi. Sasa tunda ambalo linatoka kwa hiyo imani ni tunda la utakatifu. But now you have been made free from sin. Lakini sasa mlivyowekwa huru mbali na dhambi, and become servants to God, na mkafanyika watumishi kwa Mungu. You have your fruit. Uko na tunda lako, unto holiness, tunda linalotokana na utakatifu.
And the end everlasting life, mwisho wake ni uzima wa milele. So tunaona tukirudi kwa Mathayo, Yesu akiongea kuhusiana na fruit. Samahani. Yesu akiongea kuhusiana na tunda, anaongea kuhusiana na tunda la utakatifu. So imani ya Yesu Kristo pekee ndio inaweza toa tunda la utakatifu. Imani ya Yesu Kristo ndio inaweza kutoa matunda ya maisha yako na matendo yako ya kitakatifu. Ukiwa na imani ya Yesu Kristo, matunda yataonekana ni matakatifu. Na ufahamu huo ndani ya mioyo yetu, basi tunaweza rudi kama Mathayo 7, unaweza angalia mstari wa 17.
Mathayo 7 mstari wa 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Vivyo hivyo kila mti mwema, kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
So hili tunda Yesu anazungumzia ni tunda la utakatifu. Ni ukishamwamini Yesu Kristo, umeokolewa na imani ya Yesu Kristo. Sasa matendo yako, maisha yako ya kila siku, yani tunda la maisha yako ya kila siku inakuwa utakatifu. Kama hiyo imani niko nayo, kama hiyo imani uko nayo, maisha yako ya kila siku si matakatifu, hiyo imani uko nayo si ya Yesu Kristo, ni ya Ibilisi. Imani ambayo naamini imekuokoa, kama haitoi tunda la utakatifu, si imani ya Yesu Kristo, ni imani ya Ibilisi. Kwa sababu mti mwema ambaye ni Kristo, mti mwema huzaa matunda mema. Imani ya Kristo ikikuokoa, hiyo imani ya Kristo itatoa matunda matakatifu. Matunda matakatifu inamaanisha maisha yako ya kila siku yatakuwa matakatifu kwa sababu ya ile imani iliyokuokoa, si kwa sababu unang'ang'ana. Hiyo imani iliyokuokoa ya Kristo, hiyo yenyewe inazaa matunda matakatifu, si imani tasa, na haiwezi kuzaa matunda maovu. So kama nakiri nimeokoka, Yesu ni Bwana, na niko kwa usherati, maisha yangu ni ya usherati, nang'ang'ana na dhambi za uzinzi, nang'ang'ana kuangalia pornografia, bado niko kwa wizi, sitii amri za Mungu. Najua Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Najua amri ni 10 zilizoandikwa katika mioyo yetu, najua hiyo, lakini niko katika ulegevu, yani sijali dhambi ya makusudi, naendelea kutotii, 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 kutotii. Nikitafuta kitabu nikisema si Yesu ni Bwana wa Sabato. Yesu akiwa Bwana wa Sabato, watumwa wa Sabato wanafaa wafanye nini? Kama Bwana wa Sabato anaishika Sabato, watumwa wa Bwana wa Sabato wanafaa wafuate nyayo zake. Na amri zingine zote, usizini, Mungu anasema usiwe na miungu mingine, usidanganye. So kama ni mtumishi lakini uko na udanganyifu, hiyo inamaanisha imani ambayo uko nayo si ya Yesu Kristo, ni imani ya yule baba ambaye anaitwa Ibilisi, Shetani. So lazima itoe matunda matakatifu. So Mungu anataka nijioje, nijiangalie maisha yangu ya kila siku ni tunda gani linaonekana. Mathayo 7 mstari wa 18.
Mathayo 7 mstari wa 18. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Naam, mstari wa 19.
Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni.
Kila imani ambayo haitoi matunda matakatifu, kila imani ambayo haitoi tunda la utakatifu, Yesu Kristo anasema litakatwa. Yohana, Yesu Kristo ndani ya Yohana, Mungu ndani ya Yohana anasema huo mti utakatwa. Yesu anasema huo mti utakatwa. Yohana alisema pia, nyinyi Mafarisayo, tubuni, leteni matunda ya toba, leteni matunda ya toba. Wakashindwa kuleta. Yohana akasema huu mti utafanya nini? Mti wote ambao hauzai matunda utakatwa na kutupwa kwa moto. Yohana alisema. Hapa ni Yesu Kristo pia anasema. So wanaongea kitu kimoja, licha kuwa walikuwa katika mahali tofauti tofauti, lakini wanaongea kitu kimoja.
Licha ya kuwa Yohana aliongea, Yesu akaja kuongea, lakini hawapishani, wanaongea kitu kimoja tu. So mashahidi wakiwa wawili ni ishara, na wanazungumzia kitu kimoja, ni ishara hicho kitu kimekubalika machoni pa Bwana, na kiendi kulia kiendi kushoto, kiko penye kiko. Imani ya Yesu Kristo inatuokoa, inatoa tunda la utakatifu maisha yetu ya kila siku. Unakuwa mtakatifu kwa moyo kupitia imani, na unakuwa mtakatifu katika mwenendo wako wote, kwa sababu hiyo imani inatoa matendo ya Yesu Kristo. So watu wengi sana wako na imani ya ibilisi kwa sababu hiyo imani wako nayo kwamba nimeokoka kweli kabisa, lakini maisha yao, tunda ya maisha yao ya kila siku si utakatifu. Kama si utakatifu, wako na imani ya ibilisi. Umeokoka ndio, tunataka tujue hiyo imani ambayo imekuokoa inatoa matunda gani? Kama tunda si la utakatifu, maisha yako katika mwenendo kama si matakatifu na utiifu katika amri za Mungu, hiyo si imani ya Yesu Kristo, hiyo ni imani ya ibilisi. Unajaribu kuifariji, unajaribu kujifariji. Mungu anataka upate toba. Imani ya Yesu Kristo haichanganyikani na ibilisi, iko very clear. Sawa sawa, karibu. So acha some mstari wa 20. Ya karibu. Mathayo 7 mstari wa 20.
Mathayo 7 mstari wake ni wa 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Ya Yesu anasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. So Yesu anataka nielewe kuna imani ya ibilisi hapa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kuna imani ya Yesu Kristo inayotuokoa. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Yesu anasema katika hizi imani mbili utazijuaje? Yesu anasema imani ambayo unaamini imekuokoa kama itoi matunda, matendo matakatifu, hiyo imani si ya Yesu Kristo, ni imani ya ibilisi. Imani ya Yesu Kristo inatoa matendo matakatifu. Imani bila matendo imekufa. Kama imani niko nayo haitoi matendo matakatifu, then hiyo imani niko nayo ni ya ibilisi. Tawatambua kwa matunda yao.
Mathayo 7 mstari wake wa 20. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. 21.
Mpaka hapo ni sawa. Okay, waweza endelea. 21 ni sawa.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Ya Yesu anasema si kila mtu
Aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Yesu anasema si kila mtu ambaye anataja jina lake nimeokoka, nimeokoka, Yesu Bwana Bwana. Yesu amanishi si kila mmoja anasema hivyo basi ataingia katika ufalme wa mbinguni. So Yesu anaonyesha kwamba hii imani ya Yakobo 2:19 imani ya shetani, na hino imani ya Wagalatia 2 mstari wa 16 imani ya Yesu Kristo. Yesu anasema hizi imani mbili, huyu mmoja anaweza sema Bwana Yesu asifiwe, huyu pia akasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anasema si kwa sababu wote wanasema Bwana asifiwe wataingia katika ufalme wa mbinguni. Lazima uangalie hiyo imani ya Bwana asifiwe, matendo yake ni gani?
Tumalizie. Bali ni yeye afanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ya, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Ukiwa na imani ya Yesu Kristo, hiyo imani ya Yesu Kristo itatoa matunda ya utiifu katika amri za Mungu. Imani ya Yesu Kristo ikiwa ndani yako, utatoa matunda matakatifu. Maisha yako ya kila siku yatakuwa matakatifu. Yesu anasema ukiwa na imani yake utaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini ukiona naamini nimeokoka, lakini ndani ya moyo wangu na maisha yangu ni machafu, yani sitimizi ama sieneni katika utakatifu ama katika haki, ama sitimizi njia za Mungu, mapenzi ya Mungu, then Mungu ananiambia hiyo imani niko nayo si ile ya Yesu Kristo. Hii imani uko nayo ni ile ya Ibilisi. Na unafaa utambue kwamba kama hiyo imani haijawahi kutoa maisha matakatifu yako ya kila siku, hiyo imani si ya Yesu Kristo. Hapo ndio utambue, upate toba kikamilifu ya kugeuka kutoka kwa dhambi. Hujawahi kuokolewa katika maisha yako yote, ugeuke sasa uanze kumtafuta Mungu na moyo wako wote kama mwenye dhambi, ili Mungu akupatie imani ya Yesu Kristo.
Hawa ni watu ambao waliishi duniani wakiamini wameokoka, wakitoa mapepo, wakitoa unabii, lakini hawakutaka kupambanua maandiko penye anasema kuna imani ya Yesu Kristo na kuna imani ya Ibilisi. Hawakutaka kujua kwamba je, mimi niko na imani gani? Niko na imani ya Ibilisi au niko na imani ya Yesu Kristo? Na kuwa na imani ya Yesu Kristo, matunda gani yanaonekana? Maisha matakatifu, mwenendo mtakatifu. Kama mwenendo wangu si mtakatifu na naamini huku nimeokoka, Yesu ananiambia au usifanye hivi. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya. Inamaanisha matendo mabaya ambayo yanaonekana kwako, ile imani iko ndani si ya Yesu Kristo, si a saving faith, si imani ya kukuokoa. So hapo ndo Yesu anataka nipate toba. Mstari wa 22, Mathayo 7:22.
Mathayo 7 mstari wake ni wa 22. Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku hiyo,
pole, wengi wataniambia siku ile,
wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa mapepo,
na kwa jina lako Yesu tukatoa mapepo, tukatoa mapepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako Yesu Kristo tukafanya miujiza, tukafanya miujiza mingi.
22,
22:3.
23. Ndiposa nitawaambia dhahiri,
Ndiposa Yesu atawaambia dhahiri.
sikuwajua ninyi kamwe,
Yesu anasema sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mliyetenda maovu.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Yesu anawakataa watu, anawakataa muda wa mwisho kabisa, ngapo hawawezi kutubu tena. Ni kwa sababu walipokuwa duniani hawakupambanua ile imani ambayo iko ndani yao. Hawakupambanua kwamba hii imani inatoa matendo gani. Ikiwa ni imani ya Yesu Kristo, utaweza kuishi maisha matakatifu. Kama na mimi nimeokoka lakini siwezi kuishi maisha matakatifu, then inamaanisha hiyo imani si imani ya Yesu Kristo. Wangegeuka haraka sana, wakiri maovu yao, waendelee kusikiza neno, waendelee kusikiza injili ya Yesu Kristo, waendelee kutubu dhambi zao. Wangeweza kubadilishwa duniani, lakini walingoja, wakaendelea kungoja, wakaendelea kuona wako sawa, mpaka ikafika siku ya mwisho wakafa, wakasimama mbele za Yesu Kristo. Yesu anasema siwajui. Kwa nini Yesu anawakataa? Hawakuwa na imani ya Yesu Kristo. Hizi kazi zote waliziishi wakizifanya na imani ya nani? Imani ya Ibilisi. Ibilisi anaweza leta moto juu. Ibilisi alimwambia Yesu, niabudu, hizi miliki zote nikupatie. Ibilisi yuko na uwezo. Ibilisi yuko na uwezo. So tuangalie imani ya Ibilisi. Tunaweza kusoma Yakobo 2 mstari wa 19.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 19. Wewe amini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini kuwa Mungu ni mmoja.
watenda vyema.
Yakobo ananiambia, anakuambia watenda vyema.
Mashetani nao
Anasema mashetani nao.
waamini na kutetemeka.
Yakobo anasema mashetani pia wanaamini. So shetani anaamini kwamba Mungu yuko na Mungu ni mmoja. Shetani anaamini hivyo. Mtu ambaye anasema nimeokoka na anaamini kwamba Mungu ni mmoja, maandiko anasema hiyo imani yuko nayo ni sawa na ile ya shetani. Kwa sababu imani ya shetani anaamini Mungu yuko, na mtu ambaye anaamini Mungu yuko, lakini hiyo imani anasema Mungu yuko haimpatii toba, haimgeuzi kutoka kwa njia zake mbaya. Hiyo imani haimpatii utakatifu, yani haishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Maandiko anasema hiyo imani ni ile ya Ibilisi shetani. Ni imani tu ya kuamini Mungu yuko na Mungu ni mmoja. Ni imani tu ya kuamini wacha niende kanisani. Ni imani ya kusema wacha nisome Biblia. Ni imani ya kusema najua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini inaishia hapo. Haiendi zaidi sasa matunda matakatifu. Haiendi zaidi ya kuamini kwamba Yesu Kristo amenichukulia dhambi zangu zote na akasulubiwa pale msalabani zikaondolewa. Na Yesu aliposema imekwisha, nikapokea hiyo imani, mimi kwangu pia imekwisha. Haivuki mpaka huo, inabaki hapo.
Naamini Yesu yuko, naamini Mungu yuko, lakini haiendi ikazaa matunda matakatifu.
Waraka Yakobo 2 mstari wake ni wa 19.
Yes.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
We unaamini kwamba Mungu ni mmoja.
watenda vyema,
Maandiko yanasema unatenda vyema.
mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani nao wanaamini. Alafu zaidi ya shetani kile ambacho anafanya hata zaidi ya mwanadamu, shetani anatetemeka, mwanadamu hatetemeki. Shetani anatetemeka, anaamini Mungu yuko, alafu anatetemeka, lakini hiyo imani ambayo shetani yuko nayo haiwezi kutoa matendo. Mstari wa 20, Yakobo 2:20.
Yakobo 2:20.
Naam.
Lakini nataka kujua
Lakini nataka kujua
wewe mwanadamu usiye na kitu,
we mwanadamu usiye na kitu, kwamba
kwamba imani pasipo matendo haizai.
imani pasipo matendo, Mungu anasema haizai. Imani pasipo matendo haizai. Maandiko mengine nasema imani bila matendo imekufa. Anahesabu imani imekufa. Imani ya ibilisi imekufa kwa nini? Haitoi matunda ya utakatifu. Imani ya ibilisi imekufa, haitoi matunda ya haki. Hakuna mwenendo wa haki, hakuna toba kwa ibilisi. Ni imani tu ya kujua Mungu yuko, lakini haizai tunda la utakatifu. Mtu ambaye anaamini mimi nimeokoka, naamini Mungu yuko, naamini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kama hiyo imani haizai matendo matakatifu ya Mungu, matendo matakatifu ya Yesu Kristo, haamini kwamba Yesu Kristo amemaliza dhambi zake zote pale msalabani. Yesu aliposema imekwisha, ni imani yake. Na mimi ninapopokea imani ya Yesu Kristo naamini imekwisha, na wana hiyo imani kwamba dhambi zangu zimesamehewa pale msalabani. Hiyo ndio imani ya Yesu Kristo. Lakini mtu akisema naamini Mungu yuko, lakini maisha yake ni machafu, naamini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini matunda yake ni kinyume na amri za Mungu. Anaiba, anazini, anatukana, maisha yake kila siku ni maovu, maovu tu ya kila siku. Mungu anasema hii ndio imani yuko nayo, inafanana na ile, ni ile ya shetani ya kuamini Mungu yuko, lakini maisha yake, hiyo imani haizai toba, haizai matendo matakatifu. Hivyo ndio Mungu anasema kwa neno lake. So mtu kujitambua kwamba kumbe mimi miaka yangu yote nimekuwa na imani ya ibilisi, hiyo ndio neema kubwa kabisa, na ndio Mungu ameleta somo hili. Watu wajitambue, wale wanasikiza kwa mitandao wajitambue wako na imani gani, wamekuwa wakitembea na imani gani katika maisha yao ya Ukristo, pengine miaka 10, pengine miaka 5. So hii ni hatari sana, kwa sababu watu wengi sana shetani anawadanganya. Si eti shetani hana imani, shetani ako na imani, na hiyo imani ndio anaweka kwa watu wengine, lakini haitoi matendo. Maandiko yanasema imekufa. Unaweza kusoma Yakobo, hiyo hiyo Yakobo 2, imani ya shetani. Yakobo 2, unaweza angalia mstari wa 17.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 17. Vivyo hivyo na imani
Vivyo hivyo na imani,
isipokuwa ina matendo
imani isipokuwa ina matendo ya imekufa, imekufa nafsini mwake.
imekufa nafsini mwake.
Rejelea tena tafadhali.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 17.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 17.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo
Vivyo hivyo na imani, imani isipokuwa na matendo,
imekufa nafsini mwake.
Mungu anasema hiyo imani imekufa. Ni imani ya nani ambayo haina matendo? Mstari wa 19.
Yakobo 2 mstari wa 19. Wewe amini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
watenda vyema, mashetani nao waamini na kutetemeka.
watenda vyema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Mstari wa 20.
Lakini nataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu,
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu.
kwamba imani pasipo matendo haizai.
Ya Biblia ya Kimombo inasema imani bila matendo imekufa. Inasema but will thou know, O vain man, that faith without works is dead. Imani bila matendo imekufa. Ni imani ya Ibilisi, haina matendo ya toba. Yaani ni mtu ambaye yuko kanisani anaamini Mungu yuko, Anaamini Biblia ni kitabu cha kweli. Anaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Anaamini Yesu atarudi mara ya pili. Anaamini Yesu alizaliwa kupitia Mariamu. Anaamini Yesu alikufa akafufuka na anaka mkono wa kuume wa Mungu. Hiyo yote anaamini. Lakini hiyo imani haimgeuzi, haigeuzi matendo yake, haizai toba, haizai utakatifu. Lakini yuko tu. Alikuwa mlevi kabla aamini hivyo, bado ni mlevi. Ama amebadilisha sasa ni mzinzi ama ni msherati. Alikuwa mwenye kiburi, bado ni mwenye hasira sasa. Anabadilisha maovu tu, lakini yeye mwenyewe habadiliki. Hiyo imani haimbadilishi. Yesu anasema ile imani iko pale ndani ya huyu mtu, ni ile ya Ibilisi, anafaa itambue. Maana imani ni mbili. Acha turudie 19 tukisonga katika yale Ibilisi anaamini
Hiyo Yakobo.
ya Yakobo 2 mstari wa 19, alafu tutasonga mbele.
Yakobo 2 mstari wake ni wa 19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Shetani nao wanaamini na kutetemeka. Shetani anaamini na kutetemeka. Ukiangalia kitabu cha Marko. So angalia imani ya shetani hii ya kuamini na kutetemeka. Inafanana tu imani ya mtu ambaye anasema leo ameokoka. Inafanana tu, lakini kama hana matendo ya Kristo ndani yake. Angalia Marko 5, Marko 5, acha nifike. Unaweza anza tu mstari wa 11.
Marko 5 mstari wake ni wa 11.
Samahani. Marko 5 anza mstari wa 5, samahani, 5 ni sawa. Anza mstari wa 5. Marko 5 anza mstari wa 5.
Marko 5 mstari wake ni wa 5.
Naam.
Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Endelea. Ya 6.
6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
Ya, huyu mtu yuko na mapepo, mapepo wengi sana, lijoni. Lijoni ni mapepo wengi sana, elfu maelfu ya mapepo ndani yake. Lakini alipomwona Yesu, huyu mtu alikuwa anakaa makaburini, mapepo yalikuwa yanamtesa, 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 anajikatakata. Lakini alipomwona Yesu, maandiko anasema alikimbia kwa Yesu Kristo. Biblia ya Kimombo inasema and worshiped him. Ya Kiswahili inasema akasujudu. Kusujudu ni kumwabudu Yesu. Unaona, haya mapepo yanamwabudu Yesu, yanasujudu. Kuna watu fulani ambao wanasujudu, kuna watu fulani wanasujudu. Watu wako fulani wanasujudu katika sehemu zao, pengine za misikiti, pengine za kanisani, wanaenda wanasujudu, wanasujudu. Mapepo pia yanaweza kufanya hivyo hivyo. Haimaanishi nikisujudu nimeokoka, kwa sababu haya mapepo yalienda yakasujudu mbele ya Yesu Kristo yakiwa ndani ya huyu mtu. Mapepo yanamwamini Yesu, ndiyo yanamwamini, yanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, yanamsujudia, yanatetemeka kwa sababu Yesu tayari yuko tayari kutoa hukumu, yanaogopa, yanasujudu, yanasujudu. Wakristo wengine wa kweli na wa uongo wanasujudu, Yesu anasujudu pia, mapepo yanasujudu. Wasema umeokoka kwa sababu unasujudu, mapepo yanasujudu pia na hayajaokoka. So kusujudu tu haitoshi, kwa sababu mapepo yanafanya hivi. Kuamini Mungu yuko tu haitoshi kukuingiza mbinguni, kwa sababu hata shetani anaamini. So lazima kuwe na imani ni kuu zaidi ya kukuokoa kutokana na dhambi zako, ya kuniokoa kutokana na uovu wangu ambao Mungu ametenda tayari. So acha tuendelee mstari wa 7.
Mstari wa 7. Akapiga kelele.
Marko 5 mstari wa 7.
Marko 5 mstari wake wa 7. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Yeah. Mapepo yanamjua Yesu, yanasema yameabudu, yanamsujudia Yesu, alafu yanamwambia Yesu, una nini na sisi? Una nini na sisi majini? Yesu mwana wa Mungu. Wako watu wanasema wameokoka kweli, ni vizuri, na wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Haitoshi kuingia mbinguni kwa kusema kwamba Yesu tu ni mwana wa Mungu, kwa sababu hata shetani pia anasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hamuiti Yesu jina lingine, anasema Yesu mwana wa Mungu. Na hata watu wanasema nimemkiri Yesu kwamba Yesu ni Bwana na pia Yesu ni mwana wa Mungu, nimeokoka. Haitoshi hiyo imani kama uko nayo, kama haitoi matendo matakatifu, kama ikuongozi katika utiifu wa amri za Mungu, Yesu anasema hiyo imani ni ile imani ya Ibilisi, shetani. Wanamwita Yesu mwana wa Mungu, wanamsujudia Yesu Kristo, wanainama chini ya Yesu Kristo. Lakini Yesu anasema hii haitoshi kukuingiza mbinguni, kwa sababu hata shetani anafanya hivi. Wahitaji imani ya Yesu Kristo ikupatie toba, ikupatie msamaha wa dhambi, ikupatie Roho Mtakatifu, udhihirishe imani kwa ubatizo na uishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Watu wangapi wanasema Yesu ni mwana wa Mungu? Wengi. Watu wangapi wanainama chini? Wengi. Mungu anasema hata shetani anafanya hivi. So nisitosheke na hapo. Tunda liwe kama niko na imani ya Yesu Kristo, matendo yangu ya kila siku ni matakatifu. Kama ni matakatifu, Mungu akubariki, uko ndani ya imani ya Yesu Kristo kulingana na ushuhuda venye Mungu amekuokoa. Ulijua dhambi zako, ulipata toba, matunda toba ilionekana, ulipata huzuni ya kiungu, ulipewa imani ya Yesu Kristo ikakuokoa, ukadhihirisha imani kwa ubatizo, matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana, uko na nguvu ya kushinda dhambi. Then ni amina, wewe umeokoka, wewe uko na imani ya Yesu Kristo. Endelea katika hiyo njia na usirudi nyuma. Lakini kama hilo halijafanyika bado, Mungu anataka ushuke. Nasema nimeokoka lakini nalala na bibi za wenyewe. Nasema nimeokoka lakini naiba. Nasema nimeokoka lakini juzi nilitoa mimba na ile nyingine nilipata pia nilitoa. Maisha yako yanakuwa ni maovu, maovu, ama maisha yangu yanakuwa maovu. Nasema nimeokoka na sichoki kudanganya na sihukumiki nikidanganya. Tunda zuri, mti mzuri hawezi kutoa matunda mabaya. Uko na imani ya Yesu Kristo haiwezi kukuruhusu uendelee kuishi maisha ya dhambi ambayo ulikuwa ukiishi huko nyuma. Hiyo ndio laini mpendwa, na hiyo ndio njia ya kutuingiza mbinguni na kuondoka katika udanganyifu. Hiyo ndio njia mpendwa. Maanake nikiona shetani venye anafanya, wanadamu pia wanafanya hivyo hivyo. Anainama chini, anamwambia Yesu una nini na sisi? Alafu anasema Yesu nakuapisha kwa Mungu. Shetani anaweza kumwapisha Yesu kwa Mungu. Shetani anamwapisha Yesu kwa Mungu. Shetani anamwapisha Yesu kwa Mungu. Ni vile ukienda mahakamani, yule judge anaamuru upewe kitabu Biblia, unaambiwa Biblia ama Quran ama kitabu chochote unachokiamini, unapewa Biblia, anakwambia inua juu, rudia maneno haya, warejelea. Anakuapisha kwa Mungu. Yule hakimu anakuapisha wewe kwa Mungu kwamba yafaa sasa useme ukweli mbele za Mungu. Sasa mapepo yanamwapisha Yesu kwa Mungu kwamba Yesu hatawatoa, yaani hata wahukumu samani, hata wahukumu kabla siku zao mapepo kuhukumiwa. Yanamwapisha Yesu kwa Mungu. Wakristo hawajafikia kumwapisha Yesu kwa Mungu, lakini majini yako na imani ya kumwapisha Yesu kwa Mungu. So majini yanaonekana yako kiroho sana zaidi ya wanadamu. Lakini kitu kimoja, majini, hiyo imani ambayo wako nayo haizai matunda ya toba. Maisha yao hayabadiliki. Maisha yao hayana matunda ya utakatifu. Lakini anaamini, yakimwona Yesu anasujudu. Yesu mwana wa Mungu, hawakosei. Imani ulionayo, imani nilionayo, kama itoi matunda ya utakatifu, then Yesu anasema hiyo imani ni ya shetani. Yakobo akipata na Mkristo katika hii kizazi yetu, atamuuliza hiyo imani uko nayo inatoa matunda gani? Kusema matunda mabaya, Yakobo anakuambia imani ni ya shetani. Ukimwambia Yakobo, mimi naamini Mungu yuko, ukimwambia naamini Yesu ni mwana wa Mungu, Yakobo atakwambia ndiyo, hata shetani anaamini na anatetemeka. Atataka kujua hiyo imani ambayo uko nayo, hiyo imani ambayo niko nayo iliyoniokoa inatoa matunda matakatifu. Kama inatoa matunda matakatifu, atakwambia hiyo ni imani ya Yesu Kristo, na wewe ni ndugu ndani ya Kristo Yesu, ama ni dada ndani ya Kristo Yesu. Hicho ndio kipimo wapendwa. So wanamwapisha Yesu kwa Mungu.
Mstari wa 12
Hiyo Marko.
ya Marko 5:12.
Marko 5 mstari wake ni wa 12. Pepo wote wakamsihi
Pepo wote wakamsii Yesu, wanamsii wakisema,
wakisema, tupeleke katika nguruwe
tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
tupate kuwaingia wao.
So mapepo wanamsii Yesu, wanamsii. Mtu anaweza kuwa hata anaomba. Kumsii ni kumuomba, kumsii ni kuomba. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Wanamsii, wanamsii, wanamsii. Na wamuombi tu mara moja, wanaomba sana kiasi kwamba hata wako Wakristo wengine wa uongo wanaomba kidogo tu, wanaamini Mungu yuko tu kidogo, wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini matunda yao hayana utakatifu. Hata mapepo yanasii zaidi ya venye wewe na mimi ambao tunamsii Yesu Kristo. So Yesu anaonyesha wokovu lazima imani yake Yesu Kristo ikuokoe wewe, upewe hiyo imani ili kwa neema upate kuokolewa. Kwa maana tunaokolewa kwa neema kupitia imani, na imani ndio imani ya Yesu Kristo. So paka hapo natumai kwa neema ya Mungu umeona imani ya Ibilisi inakubaliana Yesu ni mwana wa Mungu, inasujudu. Ukiangalia pia kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 6, imani ya shetani, shetani anaamini kwamba Mungu yuko. Shetani alisimama katika kusanyiko la Mungu. Malaika walipokuja wakisimama wakitoa habari zao, shetani pia alikuja akasimama. So imani ya shetani inaamini Mungu yuko, inasujudu, inaamini Yesu ni mwana wa Mungu, inaweza kusimama hata mbele ya Mungu. Ayubu 1 mstari wa 6.
Ayubu 1 mstari wake ni wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu
Ilikuwa siku moja ambao wana wa Mungu, inaongea kuhusiana na malaika, wana wa Mungu
walikwenda kujiuzuru mbele za Bwana.
walikwenda kujionyesha, kupresent, hivyo kujionyesha. Malaika wa Bwana walienda mbele za Mungu, wakaenda kujipresent, kujionyesha mbele za Bwana.
Walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaketi kati yao.
Shetani naye, shetani pia akakaa kati yao. So malaika wa Bwana wamesimama mbele za Mungu, wameenda kupresent habari. Maandiko yanasema shetani pia akaja akakaa kati yao. So shetani akakaa kati yao. Mungu akiangalia anaona malaika wake, alafu anaona pia shetani. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha hivi, mimi venye nilikuwa na wengine pia, ilikuwa tuenda kanisani, ilikuwa siweza kuhubiri vizuri tena sana, mpaka watu wakasema haya mafundisho nayataka huko nyuma, lakini nilikuwa kwa uzinzi, nilikuwa kwa chuki, nilikuwa kwa hasira, nilikuwa kwa kisasi, lakini imani nilikuwa nayo, lakini si imani ya Yesu Kristo, kwa sababu imani niliyokuwa nayo kabla niokoke kweli ilikuwa ni ile ya Ibilisi, kwa sababu naamini Yesu yuko, nasoma hivi vitabu vyake, maandiko yako hata kwa kichwa na anaweza kuyaeleza, lakini matunda ya hiyo imani hayakuwa matakatifu. Nilikuwa na imani ya Ibilisi mimi mwenyewe. Wale wanafunzi ambao nilikuwa nao huko nyuma, ambao Petro mmoja wao, Ann mmoja wao na wengine, wao pia ni kama walikuwa wanaamini wameokoka kwa sababu ya vitabu wameshika kwa kichwa, vitabu vya neema, lakini ukiangalia matunda yao hakuna matunda ya utakatifu. Mwingine akaamini ameokoka kweli, Injili anaifahamu, vitabu anavifahamu, anaunganisha, tukaenda ubatizo. Usiku huo huo, masaa pengine 4, umebatizwa hivi, umeenda umeanguka katika usherati. Hiyo hiyo tu siku, masaa tu, usiku anaanguka katika usherati. Kweli ikawa ile imani tuliyokuwa nayo ni ile imani ya Ibilisi, lakini nani angetuambia hii ni imani ya Ibilisi tukubaliane naye wakati huo? Tungempinga, tungekataa. Lakini kuna kitu Yesu anatufundisha tuwe wanyenyekevu, tuwe tayari, tuwe haraka kusikia na tuwe polepole kuongea. Mtu angenifuata sikio ananiambie, mpendwa, mimi nikikuangalia wewe uko kwa zinaa na huyu mwanamke, wewe uko na imani ya Ibilisi. Umekuwa ukizini na huyu mwanamke kama mke wako, lakini hujawahi kumwoa, wewe haujaokoka. Ningekataa kabisa wakati huo.
Vile vitabu nilikuwa navyo. Ananiambia hapana, hili tunda ni maisha yako, hii ni lifestyle yako. Griffins, hujawahi kuokoka wewe. Na ukifa unaingia jehanamu. Wakati huo ningekataa. Kwa sababu niko shule ya Biblia na mimi nimeokolewa sasa na hata milele, lakini matunda yangu, maisha yangu ni ya giza. Ya giza, maisha machafu, na zini na mwanamke kama nimemuoa. Na nahukumika kidogo alafu naendelea nasema Mungu atanisaidia. So hiyo imani niliyokuwa nayo ni imani ya Ibilisi. Nilikuwa na imani ya Ibilisi. Ndio wengi wako hivyo mpaka sasa. Kulikuwa na students wengi sana, rafiki zangu wako huko. Bado wameshikilia hicho kifungo. Tumeokoka sasa na hata milele, lakini ukiangalia matunda yao, hakuna matunda ya matakatifu. Hakuna toba katika maisha yao. Kila siku Mungu anawaongelesha. Wanasema wewe ndio umepotea Griffin, wewe umepotea. Wewe hukumaliza shule. Wewe hukumaliza shule. Kumbe wao ndio wamepotea. So iko hivyo. So kuna udanganyifu mkubwa sana. Mnaishi maisha matakatifu. Hatukuokolewa kwa matendo. Yes, hatuokolewi kwa matendo, lakini tukishaokolewa tunakuwa matendo ya Yesu Kristo. Na hiyo imani iliyotuokoa ni ya Yesu, lazima itoe matunda. Sema umepotea wewe. So Mungu atupatie neema. So kuwa kanisani kama huyu, mimi nilikuwa hata si eti naenda kanisani, nilikuwa naishi kanisani. Si eti naenda kanisani, naishi kanisani na nafanya uzinzi katika kanisa hilo hilo. Mchungaji ajui, mke wa mchungaji ajui. Wakitoka fanya uzinzi, uasherati. Na natoka nachukua blackboard wakati huo naenda na ubiri. Wanasema wewe mhubiri mzuri sana. Lakini kumbe ndani hiyo imani ni ya ibilisi. So watu wengi wako hivi na watu wanajificha. Unapoficha hizi dhambi hautakuwa huru. Lakini Mungu alipoanza kuonyesha akinifungua nikitambua sijawahi kuokoka, mimi ni mtu wa kuingia jehanamu. Hapo ndio Mungu kweli ndio ananiokoa. So lazima kuwe na kukubaliana na neno la Bwana. So kuja kanisani venye mimi nilikuwa naishi kanisani, venye shetani pia yuko katika kusanyiko la malaika wa Bwana. Mungu yuko anaangalia malaika wake na shetani pia yuko hapo. So naweza kuwa kanisani kama venye mimi nilivyokuwa kanisani. Naishi kanisani lakini nilikuwa shetani. So imaanishi kuishi kanisani ndio nimeokoka. Nilikuwa shetani anaishi kanisani. Inawezekana hivyo. Watu wengi wako hivyo lakini hawataki kukubaliana na neno la Bwana. Na ni neema ya Mungu tu peke yake. Neema ya Mungu tu peke yake. Mungu akutane na wewe, aanze kukuzungumzia, uanze kuona, ukubaliane na Mungu, akuokoe kibibilia, akupe imani ya Yesu Kristo. Ni hivyo. So hatuhubiri mtu, tunajihubiria sisi wenyewe ili yale machafu tumekuwa nayo mtu ajione, alafu ageuke apate imani ya Yesu Kristo. Umeelewa? Hilo ndio lengo. Hilo ndio lengo. Haina faida neno lihubiriwe imani ya shetani mtu alafu aachwe na hiyo imani ya shetani. Itakuwa huo si moyo wa Mungu. Mimi nilikuwa na imani ya shetani. Mungu akanionyesha dhambi zangu. Nikakubaliana kweli mimi ni mtu wa kuingia jehanamu. Nikaanza kumlilia Bwana kupitia kukiri maovu kwa huzuni ya kiungu, kusoma neno, kusikia neno, kusoma neno. Mungu akaniokoa hivi. Akaniokoa hivyo kupitia neno lake. Lakini kwanza nilitambua kwamba zile kazi zote nimekuwa nikizifanya mimi ni wa kuingia tu jehanamu. Ule usharati wote, uzinzi wote nimeufanya mimi ni wa kuingia jehanamu. Sijawahi kuwa sawa na Mungu, na nikifa sasa huenda nimefutwa katika kitabu cha uzima na ni kuingia jehanamu. So sikusema mimi niko na imani ya Yesu Kristo, yale matunda niliyaona. Nilisema mimi ni wa kuingia jehanamu. Na hapo ndo Mungu anataka anifikishe na kufikishe ili uweze kuona matunda yako yako vipi. Kama ni matakatifu, Mungu akubariki, endelea hapo. Lakini kama ni maovu, Mungu anataka usitosheke kwamba niko kanisani ama naenda kanisani ama nahudumu kanisani ama ni mwinjilisti kanisani ama ni mwalimu kanisani ama naishi kanisani. Mungu anataka hizo zote uweke kando, kwa sababu hata shetani yuko katika kusanyiko la Mungu mbinguni, aliingia na akakaa. So naweza kuwa kanisani kama ibilisi shetani. Niko kanisani lakini niko na imani ya shetani. Na wachungaji wengi wako hivyo. Wachungaji wengi katika uzinzi na usherati wamebobea. Wengi wengi wako na hiyo siri na ulevi na tamaa ya pesa, lakini hawajai kutambua hiyo imani wako nayo ni ya ibilisi, kwa sababu matunda yanafaa yawe matakatifu kama ni imani ya Yesu Kristo.
Lakini kama mchungaji si mtakatifu, haishi maisha matakatifu ndani ya moyo, mwili na katika maisha yake kila siku, yuko na imani ya Ibilisi shetani, si ya Yesu Kristo. Na atakapotambua hivyo, ataletwa kwa toba na ndio itakuwa njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. So katika Ayubu 1 tunamwona shetani kwa katika kusanyiko la watakatifu. So kuwa katika kanisa haimaanishi umeokoka, lakini haimaanishi usiende kanisani, haimaanishi hivyo. Haimaanishi watu wakikutana wewe usije. Kutokwenda kanisani ndio mbaya zaidi. Ukija kanisani neno litasomwa, utasafishika, ugeuke, uendelee kufuatizia, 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 lakini usikae kanisani pia alafu waendelea kukaa katika dhambi maisha yako yote. Hiyo inakuwa mbaya zaidi pia. So lazima nikienda kanisani nijue nataka Mungu azidi kunibadilisha, azidi kunibadilisha na kukubadilisha kila siku, kila siku, kila siku. Ni mahali ambapo watu wanatibiwa. Na moment nikienda kutibiwa, yafaa niwe na moyo, naenda kutibiwa nipate kupona, si niende kutibiwa na nizidi kukaa katika huo ugonjwa. Ndio kuja kanisani, ni mgonjwa kweli, njoo kanisani. Nikienda hospitali huwa niko na tumaini, naenda Makadara nitibiwe nipone. Basi ukija kanisani pia njoo na huo moyo, naja kanisani nitibiwe na Mungu kupitia neno lake nipone. Ya, lakini wengine wanakuja kanisani wengi, mimi niko mmoja huko nyuma, niko tu kanisani lakini bado naendelea kwa maovu yangu. So sikuwa sawa hata kidogo. Pia unaweza angalia Mathayo 4, hatuko mbali kumaliza. Unaweza angalia Mathayo 4, unaweza anza mstari wa kwanza.
Mathayo 4 mstari wake wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi. So Ibilisi alitembea na Yesu.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Yesu akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa.
Endelea.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Shetani akamjia Yesu, Shetani akamjia Yesu akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ndiye mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
amuru mawe haya yawe mkate.
Naye akamjibu akasema,
Yesu akamjibu shetani akasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Naam.
Kisha Ibilisi akamchukua
Ibilisi akamchukua. So Ibilisi anaongea na Yesu. Ibilisi akamchukua Yesu
mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu,
6. Akamwambia, ukiwa ndiwe
Akamwambia, ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu,
mwana wa Mungu, jitupe chini,
jitupe chini. Shetani anamwambia Yesu jitupe chini. Shetani na Yesu anaongea,
kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake.
kwa maana imeandikwa. Shetani anatumia maandiko, anamwambia Yesu imeandikwa. Shetani anatumia andiko, lakini hilo andiko alimbadilishi shetani. Shetani ako na imani katika maandiko, ana imani katika Yesu Kristo, anatumia andiko, anaongea na Yesu Kristo, anaenda mbele za Mungu. Shetani anaweza ingia kwa kanisa, ndiyo. Anaweza hubiri, ndiyo. Shetani anaweza tumia maandiko, ndiyo. So katika hizi imani zote, mtu anaweza kuhubiri, mtu anaweza kuwa kanisani, mtu anaweza zaliwa kanisani, mtu anaweza ishi kanisani, mtu anaweza simama mbele za Mungu, mtu anaweza simama mbele za Yesu, mtu anaweza mhubiri Yesu, lakini hiyo imani kama yuko nayo, kama haitoi matunda ya toba na utakatifu, hiyo ni imani ya shetani. Hizo zote shetani anafanya. Endelea.
6, atarudia tena Mathayo 4 mstari wa 6.
Naam.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Yeah. Yeah, shetani ako na andiko kwa kichwa chake, ako na andiko kwa kichwa chake. Hii andiko iko katika Zaburi 91:11, iko katika Zaburi hii. Natumai. So yuko na andiko shetani, lakini hilo andiko, hiyo imani haimbadilishi, haimbadilishi. Vile vile kama mimi venye nilikuwa na maandiko kwa kichwa, lakini hayo maandiko hayanibadilishi. Imani nilikuwa nayo ni imani ya ibilisi shetani.
Siwezi ishi maisha matakatifu, sikuwa na nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Maandiko yako kwa kichwa, lakini hayajafanya kitu chochote kwa moyo. Ndio shetani hivyo. Ndio watu wengi sana kujua mtumishi wa kweli ni lazima utambue tunda la imani yake inatoa utakatifu. Maisha yake ya kila siku ni matakatifu. Kama si matakatifu, hiyo imani uko nayo ni ya ibilisi, haijalishi ni mtumishi mkuu kiasi gani. So
7.
7,
Mathayo 4 mstari wake wa 7. Yesu akamwambia, tena imeandikwa,
Yesu akamwambia Ibilisi, imeandikwa tena,
usijaribu Bwana Mungu wako.
usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ya maandiko inasema Ibilisi anatembea na Yesu, anamuonyesha, anatembea na Yesu, anamuonyesha. So mtu anaweza kutembea na neno, anaweza kutembea tu na neno la Bwana, akatembea tu na Biblia, akatembea nalo, akatembea nalo, kumbe yuko na imani ya Ibilisi. So nisiwe haraka kuona tu mtumishi, kuamini tu ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anasoma Biblia. Sifai nifanye hivyo, ama hata wewe ama mimi sifai niamini kwamba niko na imani ya Yesu Kristo kwa sababu naweza kufanya kitu kwa maandiko. Maandiko yanasema Ibilisi anatembea na Yesu. Waweza kutembea na watu ambao wameokoka na ukabaki hujaokoka. Waweza kuwa kwa kusanyiko la watu ambao wameokoka, wako na imani ya Yesu Kristo na ukawa hapo hapo ndani ya ile kusanyiko, lakini uko na imani ya Ibilisi. Lakini hautaki kutambua kwamba matunda yangu si mazuri ama matunda yako si mazuri. So Mungu ananiita, Mungu anakuita. Wewe ambao unasikiliza katika mitandao, Mungu anakuita ili upambanue, upambanue ili usizikwe ama nisizikwe ama tusizikwe tukiwa tunazikwa tukiwa na imani ya Yesu Kristo, tukifikiria kwa mawazo, kumbe ndani ya mioyo tuko na imani ya Ibilisi Shetani. Mungu hataki hiyo. Mungu hataki hiyo. So Ibilisi anatembea na Yesu Kristo na anamuonyesha Yesu Kristo. Anamuonyesha miliki zote za ulimwengu, anamuonyesha Yesu, Yesu angalia hii, Yesu angalia hivi, vyote viliumbwa kupitia Yesu Kristo. Ibilisi anamuonyesha vile ambavyo vimeumbwa kupitia Yesu Kristo. Anamuonyesha, alafu anamwambia haya yote nitakupatia Yesu. Ibilisi anamwahidi Yesu Kristo miliki zote za ulimwengu ambazo zimeumbwa kupitia Yesu Kristo. Ibilisi anasema hizi nimepewa, amepewa Ibilisi hizi. So nisione mtumishi uko na gari, uko na ndege, nijue kwa sababu huyu uko na ndege Mungu amembariki. Hapana. Angalia tu hiyo imani ambayo yuko nayo inatoa maisha yake vipi? Maisha yake ni matakatifu. Kama si matakatifu, Ibilisi anapeana hizi zote. Ibilisi anapeana utajiri. Waweza soma hapo Mathayo 4 mstari wa 8.
Twende mstari wa 8. Mathayo 4 mstari wake ni wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Yeah, Ibilisi anamwambia nitakupatia hizi utukufu zote, fedha, mali, dhahabu, kila kitu, wanawake wote, wanaume wote, maid servants wote, wafanyikazi, madini yote ya ulimwengu. Shetani anamwambia Yesu, Yesu ukiniabudu haya yote nimepewa mimi nitakupatia. So shetani ako na uwezo wa kupatiana mali, yuko na uwezo kwa wale ambao wanamwabudu. Nitajuaje mtumishi wa kweli? Nitajuaje mimi ni mtumishi, wewe ni mtumishi, uko na imani ya uongo? Utajua kuhusiana na matunda. Hiyo imani kama itoi matendo matakatifu, hiyo imani ni ya Ibilisi. Licha ya kuwa mafanikio yangu ya nje ama kutokufanikiwa kwangu kwa nje, usipime hapo. Pima hiyo imani inatoa nini? Hiyo imani inazaa nini? Imani ya Ibilisi haizai toba. Mtu ageuki kutoka kwa dhambi zake, mtu aziwachi dhambi zake. Imani ya Ibilisi haimpi mtu maisha matakatifu, kwa sababu Ibilisi mwenyewe hawezi kuishi maisha matakatifu, lakini yuko tayari kupeana miliki zote za ulimwengu kwa Yesu Kristo, lakini hawezi kuishi maisha matakatifu, hawezi kutubu. Mtu ambaye hataki kutubu, akionyeshwa makosa hataki, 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 hataki. Hii si imani ya Yesu Kristo, hii ni imani ya Ibilisi. Ibilisi ndo hataki kuonyeshwa makosa kwa sababu imani yake haimruhusu kutubu. Na mtu yote akiwa na imani ya Ibilisi hatataka kuonyeshwa makosa yake. Itakuwa mnaona makosa kabisa, mnamuonyesha makosa yake, atakuwa anakataa, anakataa. Usiende kulia, usitatizike. Jua imani ambayo yuko nayo huyu ni ile ya Ibilisi. Anza kumwombea Mungu amfungue macho, amtoe katika hiyo kifungo.
Using'ang'ane naye sana mpaka kuweke kwa dhambi. Mpendwa, hii njia iko hivi. Mpendwa mwingine chukua. Hii njia iko vipi? Nafaa iwe hivi. Nani? Hauko sawa mpendwa. Mpendwa hauko sawa. Mimi niko sawa. Mpendwa hauko sawa. Maandiko yanasema hivi. Mimi niko sawa. Hauwezi kuwa sawa zaidi ya maandiko. Oh, kuna kitu kwa huyu mpendwa. Kuna imani ya ibilisi ndani yake, kwa sababu ukiwa na imani ya ibilisi haukubali kuonyeshwa makosa na hautubu hayo makosa. Hiyo ni imani ya ibilisi. Hiyo ni imani ya ibilisi. Mtu ambaye yuko na imani ya Yesu Kristo si eti agafiliki, si eti akosei. Hugafilika na akakosea, na akifatwa akiambiwa mpendwa umekosa, akionyeshwa maandiko anasema kweli nimekosa, kweli nimekosa, nimekubali. Hii ni imani ya Yesu Kristo. Iko na toba ndani, iko na kugeuka kwa dhambi, iko na kukiri maovu. So mpaka hapo Mungu ametuonyesha uwezo mkubwa sana wa imani ya ibilisi, na venye imani ya ibilisi inaweza kujificha kanisani, inaweza kujificha kwa mahubiri, inaweza kujificha kwa utumishi, inaweza simama na Yesu na ikatembea na neno, inaweza kuhubiri vitabu kama Zaburi. Ibilisi anamhubiria Yesu Kristo, anambia Yesu imeandikwa. Ibilisi anamwambia Yesu imeandikwa, soma Yesu imeandikwa, jirushe imeandikwa. Iko na ushawishi, ina utaua nje, inaonekana vizuri, lakini Mungu hataki. Lengo la somo hili, Mungu anataka nipate kupambanua na upate kupambanua, ili usiitwe marehemu, nisiitwe marehemu ikiwa nimelala na imani ya ibilisi. Nitambue mbele ya Yesu Kristo kwamba nilikuwa na imani ya ibilisi, imani ambayo haitoi toba, yaani haikugeuzi kutoka kwa dhambi na njia mbaya, imani ambayo haikuongozi katika utakaso, yaani hauishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu, imani ambayo haikupatii ujasiri wa kuamini ile kazi ya msalaba Yesu amekufanyia. Hata tuangalie imani ni nini. Tumeangalia imani ya Yesu, tuangalie imani ya Shetani. So tunaangalia imani ni nini, alafu tutajua imani ya Yesu Kristo ni ipi tukiwa tunamalizia. Imani ya Yesu ni nini? Imani ni nini? Imani ni nini? Tuangalie Waibrania 11. Na Yesu anakuita kwa ino imani yake. So nikitambua niko na imani ya ibilisi, nafaa nifanye nini? Kwanza kabisa unafaa utambue imani ni nini. Imani ni nini? Unaweza kusoma Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Waebrania 11 mstari wake wa kwanza. Basi imani na hakika. Nitarudia tena, Waebrania 11 mstari wake wa kwanza. Basi imani ni kuwa na uhakika
Basi imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika
na mambo yatarajiwayo,
na mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kwamba niko na uhakika licha kuwa sioni, lakini niko na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika na jambo lile ambalo halionekani kwa macho, lakini mwanadamu ako na uhakika kwamba hili jambo lilifanyika. Ama niko na uhakika kwamba niko na ugonjwa, lakini naamini kwamba kufikia kesho huu ugonjwa utakuwa umetoka. Na ukiniona ama nikikuona umelala kitandani, nasema lakini kesho kwa uwezo wa Mungu nitaamka niende kanisani. Unaamini hapa katikati Mungu atapeana uponyaji. So unaweza regeleana tena kwa Ibrania 11 mstari wa kwanza. Imani.
Waebrania 11 mstari wake ni wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyotarajiwayo,
Basi imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika kwa
yatarajiwayo,
mambo ambayo hayaonekani lakini yanatarajiwa.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ya ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So kitu cha kwanza kabisa, imani ni kuwa na uhakika pasipo kuona. Na hiyo imani kuwa na uhakika pasipo kuona. So Mungu anataka tuende sasa kwa imani ya Yesu Kristo. Imani ya Yesu Kristo ni kwamba Yesu akiwa msalabani, kabla ile msalabani, Yesu alikuwa ana uhakika kwamba amezibeba dhambi zako.
Amezibeba dhambi zangu. Licha ya kuwa dhambi zako hauzioni, licha ya kuwa dhambi zetu Yesu hakuiona hii kwamba nimechukua. Yesu alikuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo yasiyoonekana lakini yanayotarajiwa. So Yesu alikuwa na uhakika. Hii ndio imani ya Yesu Kristo. Imani ya Yesu Kristo ni kwamba Yesu yuko na uhakika, anakuambia ugeuke kwa njia mbaya kwanza. Imani ya Yesu Kristo ni kwamba ugeuke kwa njia mbaya. Then unaamini unaweza kugeuka kwa njia mbaya kupitia Yesu Kristo. Hiyo inafaa uamini. Mathayo 4 mstari wa 17. Yesu akianza kuhubiri alihubiri toba. Yesu alikuwa na imani kwamba akihubiri toba wale watu ambao walikuwa kwa kizazi chake watageuka kwa njia zao mbaya. Yesu anaamini kwamba akikuhubiria toba, akinihubiria toba, Yesu anaamini kwamba nitageuka kwa njia mbaya. Yesu hakuwa anahubiri toba wakati ana imani. Imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo ambayo hayaonekani. So Yesu akisimama akihubiri watu wageuke kwa njia zao mbaya, Yesu alikuwa na imani kwamba hawa watu watageuka kwa njia zao mbaya. Na hiyo ndio imani ya Yesu Kristo. Anza kuipokea imani ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa na uhakika kwamba Margaret atageuka kwa njia zake mbaya. Yesu alikuwa na uhakika kwamba Petro atageuka kwa njia zake mbaya. Yesu alikuwa na uhakika kwamba mimi Griffins nitageuka kwa njia zangu mbaya. Yesu akifungua kinywa chake akihubiri toba, watu wageuke kutoka kwa njia mbaya. Yesu alikuwa na uhakika kwamba Griffins atageuka kwa njia mbaya, Petro atageuka kwa njia mbaya, Margaret atageuka kwa njia mbaya, Anna atageuka kwa njia mbaya. Yesu alikuwa na uhakika na hili, na wengine wote watageuka kwa njia zao mbaya. Yesu alikuwa na uhakika. Imani ya Yesu naanza kuipokea wapi? Naanza kuipokea Yesu anapohubiri toba. Yesu akihubiri alikuwa anaamini weza kugeuka kwa njia mbaya, weza kuacha pombe, weza kuacha uzinzi, weza kugeuka kwa usherati, weza kuacha matusi, weza kuacha kiburi, weza kuacha wizi, weza kugeuka kutoka kwa dhambi ya Adamu, dhambi ambayo tumezaliwa nayo, ukamwamini Yesu Kristo. Yesu akihubiri toba alikuwa na hakika kwamba haya yote kwa uwezo wake na Mungu unaweza. So inafaa upokee hiyo imani. Upokee hiyo imani kwamba kwa uwezo wa Yesu Kristo kuniambia nigeuke, Yesu yuko na imani, na ipokee hiyo imani. Naweza kugeuka kwa sababu ya neno la Yesu Kristo. Hiyo ndio inakugeuza. Hiyo ndio imani ya Yesu Kristo. Naweza soma Mathayo 4 mstari wa 17.
Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ya Yesu alianza kuhubiri tubuni. Alikuwa na imani. Nikihubiri watu wageuke kwa njia zao mbaya, watu waache matendo yao mabaya. Yesu alikuwa na imani. Kutubu ni nini? Ezekieli 18:30. Yesu alikuwa na imani. So yule mwenye dhambi ambaye anasikia neno, mtakatifu ambaye amegafilika, anaisikia neno, ambaye amesongea mbali na neno la Bwana, anaposikia Yesu anasema tubu, anafaa aamini. Imani ya Yesu ni kwamba niko na uwezo wa kugeuka kwa njia zangu mbaya kupitia Yesu Kristo, kupitia ile imani iko ndani ya Yesu Kristo. Toba ni nini? Ezekieli 18:30, nitasoma hii. Nitasoma hii. Ezekieli 18 mstari wa 30. Nitawahukumu e nyumba ya Israeli, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Ezekieli 18:30. Hivi ndio Yesu alikuwa anahubiri na alikuwa na imani, alikuwa na imani. Imani ni kuwa na uhakika pasipo kuona. Yesu hakutuona akihubiri, licha ya kuwa alitujua hata kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu, lakini akisema geukeni kutoka kwa njia zenu, tubuni, ikienda ikiandikwa, Yesu tayari hakutuona kimacho, nasema kimacho, licha kuwa anatujua, lakini wakati huo akihubiri hatukuwa tuonane na Yesu Kristo. Lakini Yesu alikuwa na imani kwamba kuna siku tutasoma hichi kitabu na kwa imani ya Yesu Kristo tutageuzwa kutoka kwa njia zetu mbaya na tutaipokea imani ya Yesu Kristo. Kuwa na uhakika kwamba nitageuka kwa njia zangu mbaya. Hiyo ndio imani ya Yesu Kristo. Ezekieli 18:30. Kwa hiyo nyumba ya Israeli nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Yesu akihubiri toba alikuwa anawaambia watu geukeni kutoka kwa makosa yenu yote. Yesu alikuwa na imani kwamba kwa neno lake tuko na uwezo wa kugeuka kutoka kwa makosa yetu yote. Na hiyo ndio imani ya Yesu Kristo. Naamini kwamba anaweza geuka kwa makosa yangu yote kwa ile imani ya nani? Ya Yesu Kristo. So baada hiyo Yesu alikuwa na uhakika kwamba dhambi zako na zangu amefanya nini? Amezibeba. Yohana 1:29. Na Yesu anakuita, ananiita nizidi kukaa katika hilo imani. Na kama haujawahi kuwa katika imani, Yesu anakualika katika imani yake. Imani ni kuwa na uhakika. Yesu alikuwa na uhakika kwamba amezibeba dhambi zako. Imani ya Yesu Kristo ni Yesu. Yesu ana uhakika kwamba amekugeuza kutoka kwa njia mbaya na amezibeba dhambi zako. So inafaa ufanye nini? Nafaa niamini venye Yesu anaamini. Yesu anaamini amebeba dhambi zangu. Yesu anaamini amebeba dhambi zako. Inafaa uamini amezibeba. Hiyo ndio imani ya Yesu Kristo. Yohana 1:29.
Yohana 1 mstari wake ni wa 29. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake Yohana anamwona Yesu anakuja kwake.
akasema, tazama
Yohana akasema, Margaret, Yohana ananiambia tazama. Yohana anakuambia mtazame, tazama
mwana kondoo wa Mungu
mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu ni Yesu Kristo
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukua dhambi ya ulimwengu. So imani Yesu yuko nayo ni kwamba amechukua dhambi yako. Yesu ako na uhakika na hilo. Na sisi kuingia kwa imani ya Yesu Kristo inafaa tuamini venye Yesu Kristo anaamini kwamba Yesu amechukua dhambi zangu na niko na uhakika na hilo. Hiyo ndio imani ya Yesu Kristo. Yesu anaamini amekugeuza kwa njia zako mbaya. Naamini amenigeuza na nageuzwa. Yesu anaamini amebeba dhambi yako. Imani ya Yesu amebeba dhambi yako. So pia unafaa uamini, nafaa niamini pia kwa imani ya Yesu dhambi zangu zimefanya nini? Zimebebwa. Venye Yesu anaamini, wewe unafaa uamini. Yesu ana shaka na hilo. Anasema amezibeba dhambi zako. Yohana anasema tazama. Yohana anashuhudia, anasema ziangalie. Ziangalie, Yesu anazibeba. Yesu anazibeba. Sio nikubaliane na Yesu Kristo kwamba dhambi zangu zote, makosa yako yote Yesu Kristo ameyabeba. So Yesu uko na imani kwamba dhambi zako na zangu Mungu alizihukumu na Yesu akaziosha na damu yake mwenyewe. Yesu yuko na uhakika kwamba ameosha dhambi zako. Yesu yuko na uhakika kwamba ameziosha dhambi zangu. So mimi kuingia kwa imani ya Yesu Kristo ni kuamini kile ambacho Yesu anaamini ili ifanyike imani. Yesu naamini uliosha dhambi za Margaret, za Peter, za Ann, za Sam, za Morris, zangu. Yesu naamini hiyo. Yesu anasema naamini nimeziosha. Then swali ni Margaret unaamini hiyo? Swali ni Peter unaamini hiyo? Swali ni mimi kuingia katika imani ya Yesu Kristo ni lazima niamini venye Yesu anaamini. Hiyo ndio imani ya Yesu Kristo. Kuwa na uhakika venye Yesu yuko na uhakika. So Yesu anaamini Mungu alihukumu dhambi zako zote kwa mwili wake. Warumi 8 mstari wa 3. Lazima niamini hivyo pia. Lazima nigeuke kutoka kwa hayo yote kwa uwezo wa Yesu Kristo, kwa uwezo wa Mungu. Yesu anaamini hivi. Warumi 8.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
Mungu kwa kumtoa mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
katika mfano wa mwili, alimtuma Yesu katika mfano wa mwili wa dhambi,
na kwa sababu ya dhambi
na kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya dhambi yako,
alihukumu dhambi katika mwili.
Mungu alihukumu dhambi zako na zangu katika mwili wa Yesu Kristo. Imani ya Yesu Kristo ni kwamba ana imani kwamba anakwambia ugeuke kwa dhambi zako, na ana imani ukipokea hiyo imani utageuka kwa dhambi zako. Imani ya Yesu kwamba uko na uhakika kwamba alibeba dhambi zako zote na alibeba dhambi zangu zote na makosa pia. Dhambi ni ile tulirithi kwa Adamu, makosa ni yale tumeyafanya kinyume na amri za Mungu, tumeasi. Yesu anaamini alibeba zote, na Yesu anaamini alienda msalabani. Yesu anaamini pasipo shaka kwamba Mungu alihukumu dhambi zako zote na makosa yangu yote katika mwili wake. Yesu hana shaka na hili, anaamini zilihukumiwa kwake. Na Yesu anaamini kwamba alimwaga damu. Na Yesu kumwaga damu, anaamini dhambi zako zote na zangu zote na makosa yetu yalioshwa kwa damu hiyo. Na Yesu anatuita tupokee imani yake.
Ule uhakika uko ndani ya Yesu Kristo kwamba ameosha dhambi zako zote kwa damu yake. Anataka uamini hivyo ili uwe na imani ya Yesu Kristo. Warumi ya Mathayo, samani Mathayo 26:28. Yesu yuko sure kwamba aliziosha. So inafaa niwe sure nyuma ya Yesu Kristo. Imani huja kwa kusikia. Unaposikia penye Yesu anaamini, unaamini pia, unapokezwa imani ya Yesu Kristo na unaokolewa.
Mathayo 26 mstari wake ni wa 28.
Naam.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu
Ya Yesu anasema hii, Yesu ako na uhakika. Anasema Margaret, anasema Peter, mimi na wengine, anasema hii ndio damu yangu, hii ndio damu yangu
ya agano
ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
imwagikayo. Yesu anasema damu yake inaenda kumwagika, inaenda kumwagika kwa ajili ya wengi,
kwa ondoleo la dhambi.
ili hao wengi ambao ni mimi na wewe tupate kuondolewa dhambi zetu. Yesu ana uhakika. Imani ya Yesu, imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Yesu yuko na uhakika kwamba anaenda kumwaga damu msalabani, na kwa damu yake itakapomwagika dhambi zako zote na dhambi zangu zote zitaoshwa na zitaondolewa mbele za Mungu. Yesu yuko na uhakika. So akiinuliwa msalabani, Yesu yuko na uhakika kwamba anakufa, na mshahara wa deni lako mbele za Mungu na deni langu mbele za Mungu ni mauti yake. Yesu anasema imekwisha. Ile kazi amepewa na Mungu aikamilishe. Yesu anasema imekwisha, kazi ya kukuokoa na kazi ya kukuokoa. Yohana 17. So mimi nafaa niamini nini? Nafaa niamini vile Yesu anaamini. Inafaa uamini venye Yesu anaamini, na utaona tu direct kuanza kubadilika, kwa sababu unaposikiza imani ya Yesu anaamini nini, na unapoamini direct hapo imani ya Yesu Kristo, kila kitu kinaanza kubadilika. Kila kitu kinaanza kubadilika, na huu ndio wokovu mpendwa. Yohana 17, Yohana 17 unaweza soma mstari wa 3. Yohana 17
Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kipekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mstari wa 4.
Mimi nimekutukuza duniani,
Yesu anamwambia Mungu, Yesu yuko na uhakika. Yesu anamwambia Mungu, Mungu nimekutukuza duniani,
hadi nimemaliza kazi ile ulionipa
nimemaliza ile kazi umenipa nifanye.
niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ya mstari wa 4.
Mimi nimekutukuza duniani.
Angalia penye Yesu yuko na imani. Yesu anasema Mungu nimekutukuza duniani. Imani ya Yesu ni imani, ni kuwa na uhakika na yale mambo ambayo hayaonekani, lakini ana uhakika kwamba Yesu ameyakamilisha. So imani ya Yesu Kristo ni kupokea ule uhakika ambao uko ndani ya Yesu Kristo, kupokea na kuamini. Mstari wa 4,
Sijamalizia mstari wa 4.
Mathayo 17:4.
Mathayo 17:4. Mimi nimekutukuza duniani
Yesu anamwambia Mungu nimekutukuza duniani,
hadi nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
nimeimaliza ile kazi ulionipa niifanye. Ni kazi gani? Ni kazi ya kukugeuza kutoka kwa njia zako mbaya, na ana uhakika amekugeuza, ya kubeba dhambi zako, na ana uhakika amezibeba zangu pia na zako, ya kwenda msalabani na kumwaga damu yake na kuzifuta mbele za Mungu. Yesu anamwambia Mungu, nimekutukuza duniani kwa kuimaliza ile kazi umenipatia nifanye.
Mimi nimekutukuza duniani hadi nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Mimi nimekutukuza duniani. Ameimaliza ile kazi Mungu amempatia ifanye, ni kazi ya kukuokoa. Hii ndio imani iko ndani ya Yesu Kristo. Yesu anaamini amekupatia toba na amekuokoa na amekuosha. Yesu anataka usikize penye anaamini, alafu uamini. Ifanyike imani, uwe na imani ya Yesu Kristo, mambo yote yabadilike. Ni hivi. Hii ndio imani ya Yesu Kristo. Hata hajaenda msalabani, tayari Yesu yuko na uhakika, anamwambia Mungu, nimemaliza ile kazi.
Hata hajaenda msalabani, hata hajamwaga damu, anasema hii ni damu yangu ya agano, naenda kuimwaga imwagikayo kwa wengi ili wapate ondoleo la dhambi. Na anaenda msalabani anamwaga damu, na anaenda msalabani anamwambia Mungu, nimeimaliza hii kazi. Alitabiri, kwa sababu Yesu yuko na uhakika. Na hii ndio imani ya Yesu Kristo. Hii ndio inakuingiza mbinguni mpendwa. Hii inakubadilisha. Hii inakubadilisha kiasi kwamba utasema kweli si mimi, mimi si yule. Kuna mwingine anaishi ndani yangu. Kuna imani nimepokea ambayo si yangu, ni ya Yesu Kristo wapendwa. Ni ya Yesu Kristo mpendwa. Yesu alipoenda msalabani, Yohana 19 mstari wa 30 tukimalizia.
Yohana 19 mstari wake ni wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, Yesu alisema
alisema imekwisha.
imekwisha.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Akainamisha kichwa, alafu roho yake ikafanya nini?
Akaisalimu roho yake.
Akaisalimu roho yake. Msalabani, neno la mwisho, Yesu anasema imekwisha. Kazi ya kukuokoa, kazi ya kukutoa katika dhambi na kunitoa katika dhambi. Ona, kazi ya kuziosha dhambi zako, kazi ya kukukomboa, kukutoa kwa ulimwengu wa giza na kukuingiza na kuniingiza mimi pia kwa ulimwengu wa nuru. Yesu anasema hiyo kazi Mungu imekwisha. Yesu uko na imani na hiyo. Hiyo ndio neno inafaa upokee tu kwa Yesu Kristo, kwamba Yesu alisema imekwisha, ameniondoa katika dhambi, ameniweka katika utakatifu, ameniondoa kwa mtoto wa shetani, ameniweka kwa mtoto wa Mungu, amenigeuza kutoka kwa njia zangu mbaya, amenipatia toba na amesema kwamba kazi hiyo ya kuniokoa imekamilika na Mungu ameridhika nayo. So Mungu anataka kupokea imani ya Yesu Kristo, ni usikie venye Yesu anaamini na uamini venye Yesu anaamini. Hiyo imani ya Yesu Kristo, mambo yako na yangu yazidi kubadilishwa.
Amina.
Kama hujaokoka uokoke kupitia neno hilo. Kama umeokoka uzidi kuimarishwa. Wale waliokoka wazidi kuimarishwa katika wokovu. Yesu siku ya tatu alifufuka ili tuhesabiwe haki, Warumi 4 mstari wa 25. Yesu hakufa tu. Akisema msalabani imekwisha, alikufa na akalipa deni lako la dhambi na akafufuka tena Yesu, na akatuambia tena imekwisha, nimeimaliza, aminini na muishi kama watu waliofufuka kutoka kwa wafu, watu waliofufuliwa kutoka kwa dhambi na wanaishi sasa maisha ya haki na maisha matakatifu. Ni imani ya Yesu tu ndio inaweza kuokoa.
Warumi 4 mstari wake ni wa 25.
Warumi 4:25 tukimalizia.
Ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
na kufufuliwa. Yesu alifufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Msalabani akisema kwamba imekwisha, mshahara wa dhambi ni mauti, roho yake akaitoa, deni letu likalipwa full mbele za Mungu. Mungu akasema siwadai dhambi. Yesu anaamini hivi. Yafaa uamini hivi. Siku ya tatu Yesu akaamka tena na akaanza kuonyesha alama. Hamuoni, sikusema imekwisha, sikusema nitafufuka. Wakaamini kwamba imekwisha kweli, na wakaamini kwamba kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo wamehesabiwa haki na ni wenye haki na wanafaa waishi maisha ya haki. Hiyo ndio imani iko ndani ya Yesu Kristo. Na Yesu anakuita usiamini chochote nje ya mawazo yako, lakini amini kila kitu ndani ya Yesu Kristo. Kile anaamini. Tuamini tuombe. Tunakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu ukaziumba hata nchi. Asante kwa kutuonesha imani ya Yesu Kristo na imani ya mashetani Bwana. Mungu tusaidie Bwana, ili shetani asijifiche ndani yetu Bwana, kutuonyesha kwamba tunaweza kuhubiri Injili, tunaweza kufundisha Bwana, tunaweza kuhubiri, tunaweza kukaa mbele zako Bwana, tunaweza kutembea na watumishi, tunaweza kutembea na wachungaji, tunaweza kukaa kanisani, tunaweza kutumika katika kanisa Bwana. Lakini Bwana, katika haya yote Bwana, hakuna maisha ya kubadilika, hakuna toba, hakuna kugeuka kutoka kwa dhambi Bwana, hakuna huzuni ya dhambi Bwana, hakuna kukiri makosa na uasi, hakuna kuishi maisha matakatifu Bwana. Tukaona kwamba hii ni imani ya shetani Bwana. Mungu tuhurumie Bwana. Mungu hurumia mamilioni ya watu. Mungu tafadhali Usiruhusu Bwana viumbe vyako vipotee bila kusikia ukweli wako Bwana. Mungu usiruhusu Bwana. Mungu tusaidie kweli. Shetani ni mdanganyifu Bwana, kuna njia nyingi Bwana. Shetani ni mzee zaidi ya kila mwanadamu aliye katika ulimwengu huu Bwana, kwa sababu shetani alikuwa hata kabla mwanzo Bwana. Tuhurumie Bwana, ana njia nyingi, ana akili nyingi Bwana, hata alimshinda baba yetu wa kwanza Mungu. Oh Mungu tuhurumie, lakini hakumshinda Yesu Kristo. Hapo ndo tumaini letu liko Bwana. Oh Yesu tusaidie sisi Bwana. Yesu saidia watu wako Bwana, wale uliowaita Bwana, wale ambao wamechanganyikiwa Bwana, ambao wanakiri mdomoni wakisema wanamkubali Yesu na wanamwamini, lakini katika mioyo maisha yao ni machafu. Mungu anyenyekeze, wasaidie wakubaliane kwamba imani wako nayo Bwana ni imani ya ibilisi shetani. Waanze kukiri dhambi zao, kugeuka kwa dhambi zao na kupokea imani ya Yesu Kristo na hata waokolewe Bwana. Mungu tuhurumie kwa sehemu zozote zile ambazo tumeasi neno lako, tumemzima Roho Mtakatifu Bwana, tumemhuzunisha Roho, tunaomba msamaha Bwana kupitia ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Wacha ikatutakase Bwana, wacha ikatuoshe Bwana, wacha ikazidi Bwana kutuweka katika njia za utakatifu. Mungu, najua umesikia, najua tumefundishika Bwana, hata unapopeperusha mafundisho haya katika YouTube Bwana na hata sehemu zingine Bwana, naomba Bwana hiyo mafundisho Bwana ya kubadilisha wengi na kuokoa wengi, ili wengi waende makaburini, ili twende sehemu ambao umekusudia. Tukipumzika tupumzike na imani ya Yesu Kristo. Tukifufuliwa Bwana tuwe katika ufufuo wa kwanza na Yesu atupokee. Mungu nenda ukamsaidia Margaret, mpiganie Bwana, mwongoze na familia yake Bwana, mtoto wake Bwana, na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Msaidie mama huyu Bwana, zidi kumpatia imani ya Yesu Kristo Bwana. Naomba kuhusiana na Petro, naomba kuhusiana na Ann, naomba kuhusiana na Africa Repent Tanzania Bwana, naomba kuhusiana na Sam, naomba kuhusiana na Abraham Mabano, naomba kuhusiana na Salome, naomba kuhusiana na Mwendo wa Mbabu Bwana na mtoto wake Bwana, naomba kuhusiana na Wekesa Bwana, naomba kuhusiana na Juma Bwana, naomba Bwana kuhusiana na Maithia na familia yake Bwana, tafadhali Bwana, naomba Bwana kuhusiana na wengine wote Bwana ambao unawajua na unawatambua Bwana, Elvis Bwana, Moses Bwana, jitukuze Bwana kwa nafsi hizi Bwana, familia zetu Bwana tunazikabidhi mikononi mwako Bwana, watoto wetu Bwana, wazazi wetu Bwana, rafiki zetu Bwana, wapinzani wetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, majirani Bwana, nenda kaonekane kwao. Tumeomba tatuisadiki na kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Seme neema. May the grace of Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Neema ya Yesu Kristo upendo wa Mungu ushirika wa Mtakatifu na sasa hata milele. Amina.
Amen. Baba yetu, Father art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo ufanyike kama Kuna kwetu kila siku utusamehe makosa yetu kama tunasamehe nasi tukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe maovu, kwa maana utukufu ni wako sasa hata milele.
Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and glory, forever and ever.
Amina.
Asante sana.